Yes, mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea hapa. Usisite kusubscribe ili ukawe wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Baada ya Meddie Kagere kufunga katika michezo ambayo inaendelea kule visiwani Zanzibar, michezo ya Mapinduzi Cup, na kuvua fulana yake yenye ujumbe wa ukishamjua mnafiki ishi naye kinafiki. Huu ni ujumbe ambao umezua gumzo katika mitandao ya kijamii kwa kila mtu kuja na mtazamo wake binafsi baada ya kusoma ujumbe huo katika fulana ya Meddie Kagere kwamba ukishamjua mnafiki basi ishi naye kinafiki. Huu ujumbe sijui una maana gani, lakini kupitia ukurasa wa Haji Sunday Manara yeye ameandika kwa kumpongeza, lakini pia kwa kumpa hamasa Meddie Kagere kwa kile alichokiandika katika fulana yake. Haji Manara yeye ameandika sure bro, mnafiki always anakuwa mtu wako wa karibu sana, pengine ni ndugu yako au rafiki au jirani yako. Ni watu waliokuzunguka na ambao huwategemei kukufanyia unafiki. Wanaweza kuchekea usoni, lakini kisu cha mgongoni kukuchoma nacho ni kawaida. Akizungumza na wewe uzani mtu kweli, lakini guilt yake huiona machoni mwake. Wao la yao ni kwa kukuharibia kila sehemu na kusema vibaya kwa kila kitu. Huwa wajali huo urafiki wenu na hutumia kukungonga tu. Ishi nao kwa tahadhari kubwa, hususani marafiki, na usithubutu kumpa imani yako kwa 100%. Marafiki wengi ndio wanafiki wakubwa kwako. Akamalizia kwa kuandika hivyo Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram akijibu kile kilichoandikwa na Meddie Kagere katika mtandao wa Instagram kwa picha ambaye alituma na kusambaa katika mtandao wa Instagram ikionyesha ujumbe ambao uliandikwa katika fulana yake kwamba ukishamjua mnafiki ishi naye kinafiki. Na Haji Manara akajibu hilo na kuendelea kumtia moyo, lakini pia akaendelea kusisitiza kwamba baadhi ya marafiki wako ndio wanaweza kuwa wanafiki wako. Nini maoni yako juu ya jumbe hizo? Je, Meddie Kagere anamlenga nani au analenga kina nani? Au kwa wale ambao walikuwa wanadhani kapotea na baada ya yeye kufunga bao katika michezo ya Mapinduzi kwamba kabadilika na kutuma ujumbe huo kwa wale ambao walihisi labda kapotea katika ramani. Nini maoni yako juu ya hichi kinachoendelea, lakini pia mambo mbalimbali hususan kule Zanzibar, mashindano ya Mapinduzi Cup yanayoendelea. Usisite kusubscribe channel hii ili ukawa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo pindi tunapoziweka. Asante na nikutakie wakati mwema.